Wewe. Akishika sana unaweka nduru wewe. Hey.
Haya, haya, haya.
Hey. Ah.
Wapi kelele ya Mheshimiwa Shinali? Sasa mimi siongei mambo mingi. Niliona ni vizuri Mheshimiwa Dagala aliniambia nikaribishe MCA na Deputy Speaker na Mheshimiwa Shinali. So msifikirie nimekuja nikajifanya mwenye boma kuanza kupanga watu, hapana. Nimepewa ruhusa na Mama Dagala nifanye hivyo. Vile wamenena maneno ya CDF, sisi tunaunga mkono CDF ikuwepo, sawa sawa, na pia tunaunga mkono Ngafu ifanye nini, iendelee. MCAs vile Deputy Speaker amesema, lakini kwa kumalizia mimi nitaeleza yeye akiongea hivyo atapotea. Yeye asupport CDF na sisi tutasupport hao hapo mbele, si ndio? Kwa sababu katiba ya Kenya, sheria inatengenezwa kwa bunge, haitengenezwi kwa county assembly. Mtu asiwadanganye, haitengenezwi kwa ofisi ya governor. Sheria inatengenezwa wapi? Kwa bunge. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye kazi pamoja na tushirikiane ili tunufaishe nini? Wa Kenya. Tuko pamoja? Hiyo helikopta ni Mheshimiwa Musalia na Farouk Kibet ndio wako karibu kutua wakuje hapa. Tulikuwa tunangoja hao na nimeona mlio wako karibu kufika. Mimi nashukuru Spika Wetangula huko kwa bunge ametetea sisi viongozi wa Luhya vile inatakikana. Sawa sawa. Hata mimi hii kiti ya Public Accounts Chairman, kama angekuwa huyu Wetangula, mimi nilikuwa nimechezwa kadi singefaulu. Lakini Wetangula yekhale mu ofisi naenge bindu namanyire bana bebe khandi bosi Kenya banyole shina bisala shikali kario. Sitaki niongee mingi kuliko hapo. Pia mimi nilikuwa nimesindikiza mama na mchango ya 50,000. Sawa sawa. Alafu nataka nichukue nafasi hii, nimeambiwa iko whip wa caucus anaitwa Kakai Bisau, yeye atakaribisha chairman wetu wa caucus ambaye anaitwa Waluke. Sawa sawa. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Tindi Mwale, mwenyekiti wetu wa PAC. Kwa hivyo bila kupoteza wakati,